Ripoti mbalimbali zinaendelea kufikia kutokea bungeni jijini Dodoma. Hii ni UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Jazz, mwenzangu ni Fadhili Komba. Tunavyo vingi sana vya kukujuza kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, ambapo leo hii mkutano wa saba kikao cha sita umeweza kuhitimishwa leo na hoja zikiweza kuhitimishwa baada ya kuchangiwa kwa takribani siku 4. Kutokana na kuhitimishwa kwa hoja hiyo ya waziri mkuu, tumefanya mazungumzo na wabunge mbalimbali ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hoja iliyohitimishwa na waziri mkuu siku ya leo. Na huyu ni mbunge wa viti maalum Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Esther Matiko, ambaye hapa anatoa maoni yake.
Niseme kwamba tulikuwa na mjadala wa takriban siku 4 kama sio 5 ambao tumehitimisha leo hoja ya bajeti ofisi ya waziri mkuu, ambayo tunajua kabisa waziri mkuu ni overseer wa wizara zote wa serikalini. Hapo ukiangalia kama uko unafuatilia michango ya wabunge, tulikuwa tunagusa sekta zote kwa maana ya wizara zote ambazo ziko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wamehitimisha, mawaziri baadhi wamegusia hoja zao zilizokuwa zimegusiwa kwenye maeneo yao, na waziri mkuu akaja akagusia baadhi ya hoja, lakini tumeona kuna maeneo mengine hajagusia kabisa. Mathalan hata mimi hoja yangu hajaigusia kabisa. Hoja ya migogoro ya ardhi niligusia pale, migogoro ya ardhi ya Kinyambi ya jeshi la wananchi wa Tanzania na kwa wawekezaji kule na wananchi wa kule Tarime, lakini pia umuhimu wa serikali kuwekeza kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Tunaambiwa tafiti zimefanyika kwamba ukiwekeza $1 unapata $17, ambapo ni zaidi ya asilimia 850. Sasa hata kama unafanya biashara ukipata zaidi ya asilimia 850, maana kama nchi tutakuwa na rasilimali watu wa kutosha. Sasa tumeona amehitimisha vizuri na hoja imepita, bajeti imepita vizuri. Tuna imani kwamba ataenda kufanya yale ambao wabunge wameshauri. Na kwa sababu kwangu mimi hoja ambayo kwa kweli kwa mwaka huu naibeba ni hiyo ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, na iko chini ya waziri mkuu ndo anairatibu. Sasa kama serikali tuna imani, nilishauri pia kwa maandishi muda uliniishia, tuna imani wataenda kutenga budget ya kutosha. Iwe na budget line na waitengee kabisa kwa wizara husika ambao ni maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, lakini pia na zile sekta zingine ambazo zinaguswa kwenye wizara mbalimbali ambazo za mambo ya ndani ya nchi, afya, elimu, sayansi na teknolojia, wahakikishe na wenyewe kuwa na kifungu chao ili tuweze kuwa na taifa ambalo halijawaacha watoto wadogo. Ndio foundation yenyewe. Tunajua asilimia 30, yani katika watu ukiona watu watatu then mtu mmoja ni kati ya hao watoto 0 mpaka miaka 8. Lakini pia ameshauri kwa mambo ya nishati, upandaji wa bei ya vyakula na maisha yamekuwa magumu, kilimo kifanywe vipi, madeni ambayo unakuta serikali inayo ambayo yanatoa inakuwa ni mzigo kwa wananchi. Mengi kwa kweli hakuyajibu waziri mkuu, na natambua labda maona ni mengi sana na mengine wana taratibu za kuleta kwa maandishi, lakini pia ndio amefungua dimba la budget. Kwa yale ambayo yote hajajibiwa tutaendelea kuyauliza kwenye wizara husika ambazo zinakuja kuanzia kesho. Tunaanza na TAMISEMI. Kuna mambo ambayo hajagusa kwenye TAMISEMI, tuyaeleze, lakini wabunge walieleza lakini hajajibiwa. Tutayaeleza tena kesho kuhakikisha kesho na kesho kutwa na baada ya Easter tuna discuss TAMISEMI kuhakikisha kwamba tuna mjadala wa siku 3 kuhakikisha kwamba yanapatiwa ufumbuzi. Na vivyo hivyo kwenye maji, nishati, maliasili na utalii, ujenzi na uchukuzi. Kwa yote nafikiri yataenda kusema kwa uhalisia. Kikubwa rai yangu mimi, tunapokuwa tunapanga na tunallocate budget, basi iende kwa uhalisia, ikatekeleze yale ambayo yamewekwa kwenye budget husika, ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto na kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania.
Kwa maana tunaweza kusema kwamba hujaridhika.
Well, sasa kama sijaridhika 100%, lakini ni kweli unajua unapokuwa unatoa hoja pale basi wala watu waigusie watoe dila. Sio wanachangia pale afu bora hata muda utengwe mpaka mwisho ili hoja zote ambazo zimekuwa raised na wabunge zipatiwe ufafanuzi tuweze kuendelea kuona wapi kuna changamoto kipindi cha budget ili uweze kurekebisha. Kwa sababu usipoijibu kabisa hauwezi ukajua kwamba imefanywa kazi, imekuwa ignored, imeachwa au vipi. Yeah. Well, mimi naweza nikasema na siku zote na nilikuwa nikilitamani sana bunge live ilipo most kwa wabunge ambao kwa kweli wanakuta wanajua kabisa role yao ni ipi, kwa sababu unajua bunge liko live, Watanzania wamekutuma kuja hapa bungeni, then most utajitahidi kufanya kazi kupembua ili kama kuna hoja iko mezani basi uendane na hoja ambayo iko mezani.
Uangalie gaps ambazo zipo kwenye hoja husika, ni vipi utashauri serikali iweze kutenda vyema kwa maendeleo ya Watanzania. Kwa mimi naona uwepo wa Bunge Live utatushape pia sisi wabunge. Kwangu mimi tukijua na tutapunguza mizaha, utakuwa unachangia hoja zenye mantiki, ukijua Watanzania waliokutuma wanakuangalia, sio kuliko kama ilivyokuwa gizani, mtu anaweza kaongea tu asema after all nobody is seeing me here. Lakini sasa hivi Bunge Live litachechemua bunge na litaweka mijadala yenye tija sana, kwa sababu unajua naenda kuchangia na unajua lazima nichangie point na nichangie vitu ambavyo ni relevant. Kuchangia vitu ambavyo sio relevant, sisi wenyewe wabunge ndani tutakuchallenge, lakini Watanzania nje wataona huyu mtu anachangia nini kweli, hela zetu ndio zinaenda kutumika kihivi, huyu ndio tumemtuma tuwakilishe sisi wananchi labda wa jimbo X, labda kuna wananchi 600,000 wamekutuma wewe uje hapa, wamekufront wewe, sasa unatakiwa wazungumzia hao 600,000, 400,000, 300,000 ambao wamekutumia wewe kuwa sauti yao. Kwa sisi ni sauti ya wale ambao hawawezi kufika bungeni. My evaluation, naona tunaenda vizuri so far. Naona tunaenda vizuri ukicompare na huko nyuma. Na tuendelee kuobserve tuone inapokuja wizara zingine ambazo za changamoto zaidi kama hii ya TAMISEMI, niulize baada ya siku 4 tena nione na mimi naendelea kufanya evaluation pale ndani, tunaji-evaluate sisi wenyewe na kuona tunaendaje. Lakini so far ndio vizuri, na pia tunapokea jumbe kutoka kwa Tanzania. Kwa unakuta ukiongea mtu akichangia akikosea, unaona mtu anakuambia huyo naye amefanya nini hapo? Ah, huyu hapo fanya vizuri sana, mfikishie salamu zangu. Wewe mwenyewe unashangaa unapongeza uko vizuri hivi. Kwa na sisi tunapata moja kwa moja evaluation kutoka kwa Tanzania, wanatu evaluate, wanatu assess, wanatuambia this is this. Kwa hiyo ni nzuri kuliko vile tumejifungia tu, unachangia hawakufanya upate evaluation yoyote ile, uweze ukajua ni wapi umekosea, wapi ulijirekebishe zaidi. Lakini pia hii inatusaidia kwa wabunge wenzangu, niwaambie tukifanya vizuri hapa inakubrand zaidi. Yaani unakuwa unapata a lot of followers, watu wanakuona, wanatamani wakuone ukiongea, wakiwa na hoja watakutupia, wajua nikimpa fulani hoja yangu ataifikisha vizuri na ataijengea hoja. Kwa this is all opportunity for us kujijenga zaidi na Watanzania waweze kukuamini, wakuletee issue mbalimbali. Hata kama wanatokea Mara, unaweza kuwa unapokea issue kutoka Tabora, Arusha, sio wapi, nazipokea nyingi tu ambazo sio pale napotoka. Kwa hiyo ni wabunge, na ndio maana tokea hapa kwa ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuja wa kutoka jimbo fulani. Kwa hiyo tukifanya vyema basi tutapata kuaminiwa zaidi na Watanzania na watapata kutupa hoja zao nyingi na tuweze kuisimamia na kuishauri serikali vyema ili iweze kutumia rasilimali na hela za walipa kodi ambazo wanazitoa kufuatia maendeleo kwa Watanzania. So mimi to me Bunge Live is very positive thing to move on with it. Yeah.
Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia UhondoTV. Ripoti zote kutokea bungeni jijini Dodoma zitaendelea kufikia papo hapo ulipo na sehemu zote ambazo unatufuatilia. Kumbuka kuwa karibu nasi kwa kutufuatilia ndani ya UhondoTV hapa YouTube kwa maana ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye Uhondo Media website kwa kututafuta kwenye Google www.uhondomedia.com, lakini ya Instagram na Twitter ni @UhondoTV. Unatupata kwa uzuri kabisa. Ripoti zote zitaendelea kufikia. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.